Uwanja wa kitaifa wa Nyayo, hali ya simanzi imegubika eneo hili. Familia za waathiriwa wamefika hapa wakitaka kujua waliko wapendwa wao. Wafanyikazi wa huduma ya Msalaba Mwekundu wakikita kambi kuwasaidia na pia kuwaliwaza. Lakini wengi hapa wanalalama kuwa shughuli ya kuwapata jamaa zao imekuwa ngumu.
Nimeenda Kenyatta mara mbili. Jana nilikuwa Chiromo na hapa Nyayo. Mpaka watoto walikuja hapa, nikaangalia yangu sijamuona. Na nikauliza wenzake wale nilikuwa nawaona naye huko Garissa. Wakaniambia alikuwa, lakini wakati hiyo kisanga kila mtu alikuwa anatoroka na kutoka siku hawajaonana na yeye.
There were two, her and my brother who is called Gideon Nyabwengi. But the brother, I thank God we got him in Kenyatta Hospital. He was treated, later discharged. Right now he's in the house. But for the cousin, since the attack was done, we have tried to look up for her, but in vain.
Hata ingawa kuna wale waliopata taarifa ya matumaini katika hali ya kutafuta.
And right now I've just received a call from home that the guy is at home, and I'm very happy because of him, and I just thank God because of that.
Hali sawia inashuhudiwa katika hifadhi ya Chiromo. Mamia ya familia wamefika hapa katika shughuli ya kuwatafuta wapendwa wao, wengi wakiruhusiwa kukagua maiti zilizofikishwa hapa, na wale ambao hawakuweza kuwatambua jamaa zao walifika katika hema hili kuulizia.
Akanitumia message akaniambia, huku hivi siwezi chukua phone, tumevamiwa na Al-Shabaab, niombee tu. Nikamtumia message nyingine nikamuuliza, are you safe? Siko safe vile, lakini nimejificha. Nikamuuliza, are they shooting? Eh, tena sana. Hapa ni Mungu tu. Sasa leo tena tumekuja, wazazi wote wangu wako hapa na watu relatives wote wakakuja. Tukaenda tena tukakagua polepole hiyo miili yote kuangalia, hakuna hata moja inamkaribia.
Kuna list mimi nilienda huko leo asubuhi, kulikuwa na list mbili ya survivors wale waliletwa jana, na hiyo ingine ni ya wale wenye wako hosi Kenyatta. Sasa mimi nilikosa jina ya huyo kwa both lists.
Kwa wale waliweza kuwatambua wapendwa wao wakiwa na huzuni.
We were told, actually we identified that boy, that it is him. We have tried to ask whether, when are we going to be given this body? And then they told us that it is the government who knows the day that we are going to take the body.
Waziri wa Afya James Macharia alizuru hifadhi ya Chiromo akisema kuwa maafisa wa ujasusi walikuwa wakiwasaidia wauguzi kukagua maiti 84 zilizosalia.
So far 61. So we still got another 84 to go. Okay, let's wait and see what happens end of the day today in terms of the numbers which have not been identified so far. Thereafter, then by tomorrow morning, we can now discuss what next.
Naibu Rais William Ruto akizuru familia za waathiriwa katika uwanja wa Nyayo alitoa agizo kwa maafisa wote wa usajili wa watu kurejea kazini ili kusaidia katika shughuli ya kuwapata wale ambao bado hawajulikani walipo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.